Jua ndilo linalosapoti maisha ya viumbe vyote. Mimea inatengeneza chakula kwenye majani yake kwa kupitia mwanga wa jua. Matunda yanazaliwa kwa msaada wa mwanga wa jua, yanapea ni yakapitia steji mbalimbali. Ndizi ikiwa changa hata ladha haina, huwezi kuitafuna, na embe hivyo hivyo. Lakini kadiri ikipea inapita kwenye steji mbalimbali na ladha inatofautiana sehemu mbalimbali. Ikianza kuwa changa, chungu, chufu, ikipea kidogo inakuwa kali. Hujui nani anatia ukali mle ndani ya embe. Alafu ikipea inabadilika na rangi yake ndani, badala ya kuwa nyeupe inakuwa njano. Nani anaingiza rangi hujui wewe. Alafu ikishapitiwa na masaa baada ya kupea, ikivunwa inakuwa tamu kabisa, au ikiwiva mtini na ikaanguka, tamu kabisa, ina sukari. Nani kaingiza sukari? Sijui hata kama akili yako inafikiria hilo. Ndizi mbichi ladha yake tofauti, na ikiwiva pia tofauti ladha yake. Nani anafanya hivi? Allah akiviapia hivi vitu au akivitaja hivi vitu kuwaambia wanadamu, huwa anawazindua, hebu zingatieni vilivyomo katika haya mambo, mtamfahamu aliyefanya. Mkiona vilivyofanywa na mkazingatia mnayoyaona na mnayoyajua, mtafahamu uwezo wa mfanyaji. Kama ni wenye akili mtaheshimu. Kwa hiyo hebu zingatieni, kama anavyosema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin liulil albab. Vitu vinne tu hivi mkivizingatia, mkizingatia umbo la ulimwengu, universe, mbinguni na ardhini, halafu mkizingatia hii period of time inavyotofautiana, mara usiku mara mchana, mara usiku mara mchana, kama mtakaa mzingatie humu, mbona mna ishara nyingi za kumfahamu muumba wenu. La ayatin, mna aya nyingi, yani signs nyingi za kumfahamu muumba wenu. Lakini liqaumin yaqilun, kwa watu wenye akili, au liulil albabi, kwa watu wanaotumia ubongo vizuri. Albab ni jamu ya neno lubun. Lubun ni portion moja katika portion za ubongo, ambapo hapo ndo pana kazi kubwa ya mchakatuo, kupima, kuwaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale ambao wameumbwa na hizo asset na wakawa wana uwezo wa kuzitumia vizuri component za mwilini mwao wenyewe, wakizitumia vizuri wanafahamu ukweli ulivyo, kwamba haya tunayoyaona pamoja na kuja kwetu sisi duniani tukafikia hivi tulivyofikia, hatujaja wenyewe, si kwa ujanja wetu. Yupo anayetufanyia hivi, anatusimamia, anatukimu, katuandalia mahitaji yetu, katusahilishia namna ya kuyafikia na kuyatumia. Mtamfahamu tu. Hapa kaapia jua na mwezi, tena utajaza mwenyewe jua ni nini na mwezi ni nini na una kazi gani. Mwezi nao una kazi nyingi, sio kazi yake kutoa nuru tu wakati wa kiza, lakini hata mwendo wa maji yaliyo juu ya ardhi, ya baharini, ya mitoni, unakuwa controlled na mwezi. Kupwa kwa maji ya bahari, kujaa kwa maji ya bahari, mwezi unahusika. Kwa hiyo kuna vitu hata vingine hamvifahamu, lakini vinafanyika kwa makadirio ya aliyevifanya kwa kupitia hivi hivi viumbe vingine. Nyinyi kama binadamu mna mambo yenu, kuna wanyama nao wana mambo yao, kuna hivyo viumbe vya angani huko juu wa mwezi, nyota, vyote vina kazi maalum, tena si moja, vina kazi nyingi mno. Lakini wenye akili wanaotumia vizuri ubongo ndo wanakuwa wananufaika. Washamsi, ninalia pia jua, wadhuhaha, Na mwanga wake wa sehemu ya kwanza ya mchana, asubuhi mpaka karibu ya dhuhuri. Walqamari idha talaha, ninauapia na mwezi unapoliandama jua. Wanahari, ninauapia na mchana, ni wakati huo. Ninauapia na mchana idha jallaha, unapolidhihirisha jua, yani mchana ndo jua linaonekanwa, au kuja kwa jua ndo kunaanza mchana. Kwa hiyo mchana unalionyesha jua, unalidhihirisha, lipo tangu asubuhi mpaka jioni. Sasa hivi lipo hapo nje, ukiangalia halijatua bado. Kwa hiyo ni mchana ndo unalidhihirisha kwenu jua, jallaha, liko jaliyan, linaonekana. Yani wa uqsimu bin nahari, Allah anasema ninauapia mwezi, idha jalla dhulmata llaili, pale unapolimurika giza la usiku, bidhiyaihi, kwa mwangaza wake. Yani sasa hivi kama jua litatoweka utakuwa ni usiku, lakini kwa sababu jua lipo, kiza hakionekani hapa sasa hivi, kimezidiwa na mwanga wa jua. Kwa hiyo kauapia mchana, idha jalla dhulmata llaili, mchana unalimurika lile giza la usiku. Giza si lilikuwepo jana usiku, lilipoanza kuchomoza jua huku mashariki likatoa nuru yake, basi nuru ya jua imelimurika lile giza, giza likatoweka. Kwa hiyo mchana unafanya kazi hiyo, unalimurika giza lililokuwepo, kwa hiyo linaondoka, linatoweka, halionekani. Na jua likishapita lile giza ndo litaonekana, lipo bado. Ndo mara nyingine Allah hutumia lugha yuliju llaila fi nahari wa yuliju nahara fi llaili. Hatumia neno yulij. Ilaj ni kuingiza kitu kimoja ndani ya kingine, kuingiza. Kwa hiyo Allah huuingiza usiku ndani ya mchana. Yani sasa tuko kwenye mchana, Allah atauingiza usiku hapa hapa ndani ya huu mchana. Kwa hiyo mchana utatoweka, utaonekana usiku. Wayuliju nahara fi llaili, na huingiza mchana ndani ya usiku. Kwa hiyo mchana huu tulionao Allah atauingiza ndani ya usiku. Usiku sasa ndo utaonekanwa, mchana utakuwa umepotea. Pia mara nyingine hutumia yukawiru llaila ala nahari. Atakwir ni kufunika au kugubika. Ala kulli hali, time ndo ile ile, lakini vinavyotokea ndo vinaiathiri ile time. Ukaona mara kuko kwenye hali hii na mara kuko kwenye hali hii, siku zinaenda. Kwa hiyo kaua pia mchana, wanahari idha jallaha, wa uqsimu binnahari, ninauapia mchana, idha jalla dhulmata llaili bidhiyaihi, unapoliangaza giza la usiku kwa mwangaza wake huu mchana. Wakashafaha binurihi, halafu unakashifu usiku kwa nuru ya mchana. Usiku hata kama upo, mchana ukija, usiku hauna tena uwezo wa kubaki, unafifia, unapotea. Na mchana usiku unapotea kwa kuja nuru ya mchana, na mchana nao unapotea kwa kuja giza la usiku. Kwa hiyo mara kinakuwa kimoja kinakizidi kingine, halafu na hichi huja kikazidiwa na kingine pakabadilika. Waqala Ibn Kathir, na mwanawachuoni Ibn Kathir amesema, idha jalla albasita wa adaa alkauna binurihi. Idha jalla albasita, unapodhihiri mwanga eneo pana sana la ardhi likauangazia ulimwengu, basi hapa kiza kinakuwa kinatoweka, ndo unaitwa wakati wa mchana. Kaua pia huo mchana Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa umekitoesha kiza, umekifukuza kiza.
Walaili, akauapia na usiku, idha yaghshaha, unapoligubika jua. Kwa hiyo nuru ya jua usiku inapotea. Kwa hiyo dunia ambayo jua halionekanwi inakuwa kiza, kama hakuna kitu mbadala kama hivyo mwezi au nyota, ndo kiza kabisa, totoro, hamuonani. Yani wa uqsimu billaili, ninauapia na usiku, idha ghatta alkauna bidhalamihi, unapoigubika dunia kwa kiza chake. Usiku unaigubika ardhi kwa kiza chake, basi inakuwa ni kiza, hapaonekani, nuru inatoweka. Walafahu bishabhihi, usiku unafunika. Walafahu, na unaizonga. Alafu au lifu ni kama kuzonga kitu kwenye kitambaa, blanketi. Kwa hiyo usiku unakuja kama unaizonga hii dunia, kama imefunikwa hivi ikatiwa kwenye bindo, kunakuwa kiza, mwanga wote unapotea. Fannaharu yujalli almamura wa yudhhiruha, kwa hiyo mchana huwa unavionyesha vitu vya ardhini na unavidhihirisha. Mchana unavionyesha vitu vilivyopo ardhini na unavidhihirisha. Walailu, na usiku, yughatiha, unavizonga, unavifunika. Wayustiruha, na unavificha. Mchana unavifichua vitu, usiku unavificha vitu vilivyopo ardhini. Qala Sawi, amesema Sawi mwana wa chuoni huyu, wa utiya bilfi'li mudari'an, tenzi zilizotumika yani sentensi zimekuja kwa fi'li mudari', sio madhi. Fi'li mudari ni kitenzi kinachoendelea. Yaghshaha, mefahamiana? Yaghshaha, wallaili idha yaghshaha, na wanahari idha jallaha. Walam yakul, wala Allah hakusema ghashiyaha kwa madhi, kasema ghashaha, hakusema ghashiyaha, kaileta kwa mudhari badala ya madhi, muraatun lilfawasil, kwa kuchunga viishio vya maneno. Kama ingekuwa ni ushairi tungesema vina. Wasamai wa mabanaha, na ndo maana wale Makureshi wakasema mtume si mtume na hii Qur'ani si maneno ya Mungu, ni ushairi, kwa sababu sura zake ndo kama hivi zimepangika vizuri maneno yake. Washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallaili idha yaghshaha wasamai wama banaha na wallaili wasamai wama banaha walardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Wakasema haya mashairi tu, lakini haya hayafanani na mashairi. Kila neno linalowekwa mahala fulani basi limekaa mahala ndipo na lina maana. Kwenye mashairi ukizingatia vina, inabidi wakati mwingine uweke tu neno liangukie kile kina vizuri, hata maana halina tena, useme tu kwa mujibu lilipokaa hili neno kakusudia kitu fulani mtungaji. Lakini Qur'ani haiko hivyo. Wasamai wa mabanaha, inazia pana mbingu na aliyezijenga mbingu. Sasa kama kuna mtu ana elimu ya kujua mbingu ni nini, ikoje, imeumbwa kwa material gani, uzito wake ni tani ngapi, kwa nini imekaa juu kwenye space angani tu haianguki, imezuiwa na nini? We jiulize maswali yako, jawabu zote utakazozipata yuko aliyefanya hiyo kazi na ana utaalamu wa hali ya juu. Yamefanywa hayo mambo kitaalamu. Kwa hiyo wasamai, ninazia pia na mbingu, wa mabanaha, na ninamuapa aliyezijenga. Yani wa uqsimu bilqadiri, ninamuapa yule muweza, alazimi, aliye mkuu, alladhi, ambaye bana samaa, amezijenga mbingu. Wa ahkama binaiha, na jengo lake amelifanya kitaalamu vizuri. Bila amadin, ziko juu kwenye space angani, hazitegemei nguzo yoyote. Zipo juu angani, ni nzito, lakini hazitegemei nguzo yoyote. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, ma hii mimu iliyotumika hapo, wa ma banaha, mara nyingi ma hutumika kwa vitu visivyo na akili, man ndo hutumika kwa wenye akili. Sasa mufassiruna wanasema ma hiyo iliyopo hapo, wa ma banaha, ismu mausulun, ni jina lililofungamanishwa na kitu kingine. Bimaana man, maana yake ni man. Wasamai wa man banaha, ndo maana yake. Sema ma, panazungumzwa kitu kisicho akili, hivyo sio maana yake. Kwa hiyo wasamai wa ma banaha, kazi ya pambingu na akajiapa yeye aliyezijenga hizo mbingu. Bimaana wasamai, ninaziapia mbingu, wa man banaha, na ninamuapa yule aliyezijenga mbingu. Walmuradu bihi Allahu rabbil alamin, anayekusudiwa ni Allah Mola wa walimwengu wote. Kajiapa mwenyewe hapa. Na tunasema hivyo kwa nini? Bidalili qaulihi ba'dahu, kwa kutegemea dalili ya kauli yake Allah iliyokuja baada ya aya hiyo au baada ya maneno hayo. Kasema wasamai wa mabanaha wal ardi wa ma tahaha, ndo huyo huyo. Wa nafsin wa ma sawaha, ndo huyo huyo. Katumia neno hilo hilo au harfu hiyo hiyo. Halafu akasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yeye ndo mulhim aliyoweka ilham, ni built in sensor, ni kitu cha utambuzi kilichoumbiwa ndani ya umbo la kiumbe binadamu. Umefahamiana? Kila nafsi ya mtu imeumbiwa hicho kitu cha kujitambua. Mtu anajitambua, kaumbwa anajitambua. Kwa hiyo ile ukijiona wewe unajitambua, unaweza kuchagua, kupanga na kuchagua, hicho kitu umetengenezewa, hujajifanyia mwenyewe. Sasa huyo aliyetengeneza hicho ndo anayesema maneno haya. Umeumbwa vizuri, una akili, umesoma, mashallah, umepata elimu, vyote hivyo ni neema, umeneemeshwa. Yuko aliyekuandaa hivyo uwe na akili, ukiambiwa unasikia, ukitazama unaona kwa macho yako, unazingatia, unapanga na kutoa maamuzi. Yote hayo ni matayarisho ya kimaumbile umeumbiwa nayo. Lakini pia pamoja na yote hayo, anasema hapa, baada ya kuiumba nafsi, wasawaha, na akaiweka sawa, fa alhamaha, akaipa ilham. Ilham ni uwezo wa kufahamu, kujitambua. Kila nafsi imepewa ilhamu ya kujua fujuraha wa taqwaha, maovu kwa hii nafsi ni yepi, kipi nafsi hii haipendi. Inajua nafsi, jambo fulani sipendi, jambo fulani sipendi. Watakuwaha, na kila nafsi imepewa uwezo wa kuchukua tahadhari na kujikinga. Nitajitahidi nisije nikafikwa na suala hili, janga hili, balaa hili, wikaya. Umefahamiana? Kwa hiyo kila nafsi inajua zuri na baya, yale ambayo unayapenda, madamu unayapenda obviously yatakuwa ni mazuri, hujipendelei mabaya we. Na yale unayoyatahadhari, unayoyakimbia, bila shaka yatakuwa ni mabaya. Unayoyapenda ni mazuri, kuna faida unaziona kwenye hayo unayoyapenda. Unayoyachukia yatakuwa ni mabaya.
Kuna hasara unazitahadhari kwenye hayo ambayo wewe unayachukia. Nafsi imeumbiwa hayo, inajua kuchagua, lakini sijui inakujaje tu nafsi ikachagua mabaya yenye kuangamiza, ikayaacha mema yanayompeleka mahala pazuri. Lakini pia sababu zipo, muda ukifika inshallah tutafahamishana. Kwa hiyo kuanzia hii aya wa nafsin wama sawaha, anajiapa yeye Allah. Wa nafsin, na iapa nafsi ya binadamu, wama sawaha, na yule ambaye katika kuitayarisha hakufanya makosa, kaiweka iko sawa sawa, katayarisha vizuri sana. Fa alhamaha fujuraha, akaipa uwezo wa kufahamu maovu yake, watakwaha, na mema yake. Salama yake anajua iko wapi, shari yake anajua iko wapi, yenye faida ni yepi, yenye madhara ni yepi. Katayarishwa hivyo binadamu. Halafu akaachwa huru, akapewa na khiari kwa lengo la kutahiniwa. Hapo itabidi tupate muda kidogo tufahamishe vizuri zaidi, lakini kwa leo twende na hivyo viapo, itatosha darsa yetu ya leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Washamsi wa duhaha, ninaliapia jua na uwapa na mwangaza wake, na uwapia mwangaza wa jua. Walqamari idha talaha, na nauwapa mwezi unapoliandama jua. Wanahari idha jallaha, ninauwapa na mchana unapolidhihirisha jua likawa linaonekanwa mchana duniani kweupe, ardhini kwetu hapa. Walaili, na nauwapia usiku, idha yaghshaha, unapolifunika au unapoligubika jua, halionekani usiku jua. Wasamai wama banaha, naziapa na mbingu na aliyezijenga yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kaziapia mbingu na akajiapa yeye aliyezijenga mbingu. Wal ardi wama tahaha, ninaiapia na ardhi na aliyeitandaza. Ardhi ina eneo kubwa, watu wanasafiri mpaka wakachoka. Yuko aliyeifanya hii, kaitengeneza, akaipa eneo. Tena ardhi ni kubwa kwa sababu 70% ya ardhi imekaliwa na maji. 70% ya ardhi imekaliwa na maji. Ndio hizo bahari zetu, mito, maziwa, ni sehemu ya earth surface, ina maji juu yake. 30% tu ndo land, ndo mabara yetu haya na nchi zetu hizi tunazojivunia. 30% ya ardhi ndo nchi kavu. Kwa hiyo ardhi ni kubwa, eneo lake ni kubwa, watu wanasafiri mpaka wakachoka. Ina mataifa tele, lugha mbalimbali, tamaduni tofauti, wako juu ya ardhi hii, na wote wanatokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Wewe fungua tu redio yako ya kawaida, domestic radio receiver, nenda kwenye medium wave au short wave, sikiliza lugha za watu huko duniani, hata huelewi wanasema nini. Allah ndo kaumba huyo. Kwa hiyo kaumba akakiapia alichokiumba, alafu wanajiapa na yeye aliyekiumba hicho kitu. Wasamai wa mabanaha, ninaiapia mbingu na ninamuapa aliyeijenga mbingu. Wal ardhi wa matahaha, ninaiapia na ardhi na aliyeitandika au aliyeitandaza akaiwekea eneo kubwa. Wa nafsin wa ma sawaha, ninaiapia na nafsi ya mwanadamu na yule aliyeiweka sawa sawa katika kuitayarisha.
Kimatayarisho tumewekewa matayarisho sawa sawa. Baada ya matayarisho ya kimaumbile, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, tukawekewa kwenye nafsi zetu ilham ya kujua maovu na mema, maovu na mema, mazuri na mabaya. Qad aflaha man zakaha, amefaulu atakayeitakasa nafsi yake. Waqad khaba man dasaha, na kaenda patupu atakayeizika nafsi yake. Tutakuja kuondokea hapo kwenye darsa zetu zijazo insha Allahu taala. Kwa leo naona tufikie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi Sheikh, leo hakuna swali? Inshallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.